Vijana wetu wawapuuze.
Wimbi jipya la wito wa maandamano linazua wasiwasi katika idara za serikali huku mamlaka ya utozaji ushuru ikionya dhidi ya athari mbaya za kiuchumi iwapo maandamano yataendelea. Wakinukuu data kutoka kwa serikali, maafisa walifichua kwamba duru ya mwisho ya maandamano iligharimu nchi hasara kubwa ya shilingi bilioni 6, athari ambao wanasema uchumi hauwezi kumudu. Serikali sasa inatahadharisha kuwa machafuko mapya yanahatarisha Kenya kuingia katika mgogoro wa nne wa kiuchumi, ikisema kuwa vitendo kama hivyo vinaweza kuumiza vijana wanaotaka kuwatetea, huku ikichukua hatua ya kulaani vikali wito wa maandamano zaidi.
Haitakubali kamwe vikundi ambavyo vinaleta vurugu na vurumai na kadhalika, hawa magoons na watu ambao wanasumbua wale wengine. Tunakashifu hilo jambo na tutachukua hatua kali, kwa sababu tunaona kwamba hususan wale ambao ni wapinzani wa serikali wanatumia njia ile kujilimbikizia umaarufu wa kisiasa, alafu wanakuja wanatia lawama kwenye serikali. Ni jambo ambalo tumeliona kwa muda sasa. Kwa hivyo tunaambia kwamba huo sio uzalendo, huo sio utaifa, na kuna njia mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya na kuwarai Wakenya ili waweze kusikia manifesto yao. Tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na takwimu za KRA. Sasa hiyo itasaidia Wakenya na itapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji, itahakikisha kwamba watoto wetu hawapati ajira, na hawa ndio vijana wetu ambao tunawazungumzia kwa sasa hivi tukidai kwamba tunaweza kuwasaidia.
Rais William Ruto amehimizwa kuchukua majukumu ambayo Gavana Johnson Sakaja ameshinda.